Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ajalie kheri na baraka katika taifa letu tukufu la Tanzania, kwa viongozi wetu, wagonjwa wetu waliokuwepo mahospitalini na wale ambao wako majumbani. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa shifau. Lakini pia tunawaombea wale wote wanaosumbuka na masuala ya uzazi, kwamba uzazi kwao imekuwa tabu kwa wanaume na kwa kina mama. Kwa kina mama ambao wako ndani ya ndoa wanahitaji kupata stara ya ndoa, hawapati uzazi, wamekuwa wakisumbuka na uzazi, uzazi wao ni watabu sana, wamehangaika madawa ya kila namna, tiba za kila namna, lakini mtu hapati uzazi. Amehangaika mpaka amepimwa mirija yake yote, ameonekana kwamba yuko sawa, ana uwezo wa kupata mtoto, lakini anaonekana kwamba hana uwezo wa kupata mtoto, kila akihangaika mtoto apate. Na kusihi sana mwanamama, wewe usiwe na majonzi, kuwa na furaha, piga moyo konde, mshukuru Mungu. Hakika ukimtegemea Mungu, Mungu anatosha kwako. Sema Mungu anatosha kwako kwa kila jambo, ataweza kukujalia wewe uweze kupata uzazi. Hakika neema ya uzazi ni jambo kubwa sana ambalo kila mmoja katika maisha tuliokuwa nayo anahitaji kupata ndoa iliyokuwa nzuri. Akishapata ndoa apate na watoto. Kubwa kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha mtu asiweze kupata uzazi, nataka leo nizungumze. Tuachane na mambo ambayo yameshaonekana kwa madaktari wetu pendwa, hayo sisi hatuwezi kuyaingilia. Sisi tunaangalia katika mambo ambayo tuna uwezo nayo ndani yetu. Haya ndio mambo ambayo tunadili nayo. Kwa nini haswa mtu ukose uzazi? Na bahati saa nyingine ndoa inaweza hata ikavunjika, ukamkuta mtu anaachika, akishaenda huko akiachika, akiolewa na mtu mwingine anapata uzazi. Mwanaume anaweza akamwacha mwanamke, akienda akimwoa mwanamke mwingine anapata uzazi. Na huyu ambaye pengine akiachika au akiachana wote, huyu akienda kushoto, huyu kulia, wa kulia atapata na wa kushoto atapata. Saa nyingine unakuta wale wawili hawajaendana. Kumekuwa na tabia sana katika baadhi ya wanadamu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na jini mahaba. Wako wanaume wanasumbuliwa na jini mahaba, wako kina mama wanasumbuliwa na jini mahaba, haswa katika ndoa watu wawili, mama akiwa anasumbuliwa na jini mahaba na baba akiwa anasumbuliwa na jini mahaba. Yani hawa wote wawili wanasumbuliwa na jini mahaba, amekuwa akiwatesa. Jini mahaba ni kiumbe anayekuja nyakati za usiku. Akishakuja nyakati za usiku, kiumbe huyo anakuletea ndoto za mapenzi, ndoto za kufanya tendo la jimai, aidha ukiwa na mtu ambaye unamfahamu, aidha ukiwa na mtu ambaye haumfahamu, kwamba umjui kabisa, anakuotesha. Na saa nyingine mtu unaweza ukaoteshwa hata mtu wako wa karibu, kama ni baba yako au mama yako, dada yako, unaweza ukaoteshwa. Jini mahaba amekuwa na madhara makubwa sana. Napenda nizungumze mtu aelewe. Amekuwa na madhara makubwa sana. Madhara ya kwanza, jini mahaba ana uwezo wa kukufanya wewe kutokupata uzazi. Madhara ya pili, jini mahaba ana uwezo wa kukufanya wewe mfuko wako kukauka, bimaana kutokuwa na sarari, kutokuwa na pesa ndani ya mfuko. Na madhara ya tatu, jini mahaba ana uwezo wa kukufanya wewe usiolewe kabisa, aidha usioe. Na anaweza pia akaifanya ndoa yako ikaonekana kuwa chungu. Kuna watu wanaishi ndoa kama vile wako jela. Yaani mtu ndoa kwake ni chungu kweli kweli. Mwanaume akiwa mbali, mwanamke anakuwa na mahaba na mumewe. Mwanaume akisogea tu ndani, mahaba yanaisha, inakuwa kana kwamba watu wanaishi wako vile jela. Nimeweza kupitia baadhi ya miti ambayo imekuwa na faida kubwa kwako. Miti mbalimbali nimekuwa nikiitaja katika kipindi chetu, miti ambayo mengine iko ndani ya nchi za Kiarabu, miti ambayo mengine iko katika nchi za Kiswahili, tunasema Afrika.
Sudani inapatikana, na hata katika nchi yetu ya Tanzania ukitembea katika baadhi ya mikoa kama vile Tanga unaweza ukaipata hiyo miti. Na hata miti nimekuwa nikiwaambia baadhi ya watu katika baadhi ya mada nilizokuwa nikitoa kwamba katika miti hii kuna baadhi ya miti ambayo unaweza ukaipanda katika nyumba yako na ikakuletea kheri kubwa. Kheri bimaana ndoto mbaya zikaondoka. Heri bimaana majini wakashindwa kukurubia wale wabaya katika nyumba yako. Mfano, mwenye kuotesha mti wa mkunazi. Mkunazi ni moja kati ya miti ambayo peponi ipo na hapa duniani ipo. Mti wa mkunazi kama umeupanda katika nyumba yako, katika shamba lako, hakuna kiumbe mbaya au jini mbaya atakayeweza kuhudhuria katika shamba lako akafanya uadui katika shamba. Mwenye kupanda mti wa mtende pia, mti wa mtende una baraka kubwa, hakuna kiumbe mbaya atakayeweza kuleta madhara katika sehemu ambayo mti wa mtende umepandwa. Mwenye kupanda mti wa mtini ambao ndani yake unatoa mzaituni na mtini na mzaituni, miti hii miwili yote kwa pamoja, ukabahatika ukapanda mti huu, unaleta kheri kubwa, mti ambao ndani yake unaleta mzaituni, kwa sababu mafuta ya mzaituni yamekuwa ni mafuta tiba, mafuta shifau katika dunia tuliyokuwa nayo, na watu wengi sana wamepata mafanikio kwa hayo mafuta ya mzaituni. Ukienda katika nchi kama vile Lebanon, ukienda katika nchi kama vile Uturuki, watu wamekuwa wakitumia haya mafuta katika vyakula. Ukienda katika masupermarket, olive oil, mzaituni, unayapata haya na yana faida kubwa sana. Ukipanda miti hii, moja kati ya mashaitani wanashindwa kuhudhuria katika nyumba yako. Nilizungumza baadhi ya maua, nikazungumza baadhi ya miti ambayo mtu ukipanda katika nyumba unakaribisha mapepo wabaya, unakaribisha nuksi, kwa sababu kuna baadhi ya miti ukiipanda ni nuksi. Mungu alituumba wanadamu kisha akatuwekea rasilimali, akatuwekea mimea, akatuwekea wanyama. Kuna baadhi ya mimea akasema mimea hii mnaweza mkatumia kama ni dawa kwenu, na mimea hii mnaweza mkatumia kama vile kwa ajili ya starehe, bimaana kivuli, na mimea hii mnaweza mkatumia kwa ajili ya maradhi, tunasema dawa, kwamba ukichuma mmea huu ukautumia unapata faida kubwa sana. Lakini pia akatuwekea wanyama. Katika wanyama hao ndani yake wana faida, na kuna wanyama ambao ukiwala ndani yake ni sumu, na kuna wanyama ambao Mungu mwenyewe amewaharamisha kwamba hawastahili kuliwa. Lakini kuna wanyama hao pia utakapokula kuzidisha wanaweza wakakuletea maradhi. Wengi mmekuwa mkifahamu, hata baadhi ya mnyama kama vile mbuzi ukimzidisha kumla sana kuna maradhi yake, lakini amehalalishwa kuliwa. Sasa Mungu alipotuwekea miti, akatuwekea maua, akatuwekea mimea, akatuwekea majani, haya majani yamekuwa na maana kubwa sana. Mfano kama majani ambayo yenye faida kubwa, na hata majani haya ukatumia aidha kukoga au ukatumia kuyachoma katika nyumba au ukatumia kupiga deki. Nyumba ambayo inasibiwa sana na mapepo, nyumba ambayo kila kukicha watu wanaota sana, majani ambayo yanaitwa kivumbasi. Haya ni majani yamekuwa gumzo sana duniani kote, hakuna mtu asiyefahamu kivumbasi. Hata ukitoka hapo nje kwako ukiangalia kivumbasi utakiona. Ni miti ambayo ipo ya ajabu sana, ni miti ambayo inatoa nuksi, ni miti ambayo majini hawapendi, ni miti ambayo mapepo hawapendi, ni miti ambayo mchawi hapendi kuyaona hayo miti, ni miti ambayo mshirikina anayependa kumpa mwenzie uadui hapendi kuyaona hayo miti. Sasa nini tiba ya jini mahaba? Jini mahaba tiba yake kwanza ni kuwa msafi. Mwanadamu unatakiwa uwe msafi, ujitwaharishe, uwe msafi, msafi wa moyo, msafi wa roho, msafi wa mwili, msafi wa mavazi. Usipende kurejea mavazi mara kwa mara, na usipende kuvaa mavazi yenye rangi ya kufanana mara kwa mara, na usipende kuzidisha manukato yakapitiliza katika mwili.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Kuna wale ambao wanapenda kulala nyakati za usiku, aidha anapenda kulala kama vile alivyozaliwa. Usipende kulala. Kuna nguo kama una uwezo nenda katika maduka Kanunue nguo za kulalia, zipo. Usipende kulala ukiwa hauna nguo, na usipende kulala mara kwa mara kwamba chumba kinakuwa kiza moja kwa moja. Tafuta mwangaza japo mdogo. Kuna taa zile za kisasa ambazo mtu una uwezo wa kufifisha mwanga kidogo. Fifisha mwanga kidogo utakaokufanya usikupe kero ya kuweza kulala. Lakini pia chumba chako usiwe ni mtu mwenye kuchoma udi mara kwa mara, au ukaweka manukato yenye kupitiliza katika chumba chako, hata katika kitanda chako. Lakini pia usipende kuiweka nguo ambayo unaotandika kitandani, kama ni shuka ikawa ni yenye kufanana muda mrefu, kwamba mahaba akija anajua tu hapa kwamba nimeingia kwa fulani. Mapambo haya yasipitilize katika nyumba. Lakini pia usipende kuwa mchafu sana na usipitilize usafi. Unajua kuna mtu amepitiliza usafi katika kawaida ya dini yetu, mfano ya Kiislamu, dini yangu. Mwanaume ameharamishiwa kuvaa dhahabu na mwanamke amehalalishiwa kuvaa dhahabu. Mtume akhadha hariran faja'alahu fi shimalihi wa akhadha dhahaban faja'alahu fi yaminihi thumma qala inna hadhaini haramun ala dhukuri ummati. Mtume alishika dhahabu na hariri akasema dhahabu ni haramu kwa mwanaume kuvaa na hariri nayo ni haramu kwa mwanaume kuvaa. Maana yake mwanaume anatakiwa avae fedha au shaba, sana sana fedha, kwa sababu dhahabu ina madini maalum yenye mlegezo ambayo madini hayo anatakiwa ayapate mwanamke, na hata hariri. Saa nyingine unamkuta mwanaume kama umevaa dhahabu unaweza ukakaribisha kumkaribisha mahaba. Ukivaa hariri ni madini fulani ya aina ya pekee. Sasa kuna baadhi ya majini mahaba wanapenda sana kuyaona yale madini ya hariri kama vile alimasi. Achana na vito vya pete. Nishawahi kuzungumza vito vya pete havina madhara, vile mtu anavaa kutokana na bahati yake, ya namba yake ya bahati, siku yake ya bahati, tarehe yake ya bahati, na mwaka wake wa bahati, na mwezi wake wa bahati, na siku yako ya bahati. Hata kama ni Jumanne, utaiona Jumanne kwako ni mbaya sana, lakini kuna mtu mwingine Jumanne hiyo ni siku yake ya bahati, tena yenye mafanikio makubwa sana. Sasa tumezungumza kumzungumzia huyu mahaba ambaye moja kwa moja kuna baadhi ya vitu anavifanya katika mwili wako nyakati za usiku, na dawa yake, namna ya kumuondosha. Hiyo nimekupa ni dawa tu, pasipo kwenda kununua dawa kwa mtaalamu au katika maduka yetu ya asili pale Kariakoo. Mfano, kuna baadhi ya dawa ambazo mtu unaweza ukatumia, zipo ambazo zina faida kubwa sana kwako. Kwangu mimi hazipo, lakini huko madukani ukienda zipo, na ukizihitaji labda mpaka tuzitafute. Mfano, kuna dawa mti inaitwa Mane Mane. Mane Mane namba 1 ni kiboko ya mahaba. Kuna dawa inaitwa Kamun Abiadh, imekuwa nayo ni kiboko ya mahaba. Tazitaja nyingine Kiarabu. Kuna nyingine inaitwa Kamun Aswad, nayo imekuwa ni kiboko ya mahaba. Kuna nyingine inaitwa Sandali, nayo imekuwa ni kiboko ya mahaba. Lakini kibiriti upele pia imekuwa ni kiboko ya mahaba. Karafuu maiti imekuwa ni kiboko ya mahaba. Mvuje pamoja na shubiri nyeusi, zote zimekuwa ni kiboko ya mtu ambaye anasumbuliwa na mahaba. Tunaambiwaje? Tunaambiwa kwamba dawa hizi ukishachanganya mgonjwa unatakiwa upake ndani ya mwezi mmoja, kwamba zote zichanganye alafu zipake ndani ya mwezi mmoja. Utaona katika mwezi mmoja ule, kwa sababu kawaida ya majini ndani ya siku 90 ndio utajitambua kwamba jini hayupo au hayupo ndani ya miezi mitatu. Mwezi wa kwanza utapata tiba, utakaa sawa. Wa pili anaweza akakuacha wote ule, alafu anatulia, anaangalia, je, watu wamejisahau? Wakijisahau anarudi, na akirudi anakamata kila kiungo chako wewe, anakidestroy. Inafikia stage kwamba mpaka kwa mtaalamu, kwenye maombi, kwenye dua, unakataa mwenyewe kwenda, unasema sitaki kwenda, akufai, kwa sababu hukumaliza tiba, kwa sababu hukumaliza maombi, kwa sababu hukuombewa. Ndugu zangu, kama umekuwa ni mdau ambaye unafuatilia kipindi cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora, katika familia yako una dada, ndugu yoyote anateseka na swala zima la jini mahaba pamoja na uzazi, na kusihi sana mrushie namba zangu hizo, unaweza ukashare naye kipindi hiki ili aweze kupata faida na tumsaidie, na huenda Mungu akakupa thawabu kwa kumwezesha huyo ndugu yako kuweza kupona na akafurahikia maisha ya ndoa maisha ya kuwa na uzazi. Kila Jumapili dua ni bure, jitahidi sana kuhudhuria. Wale ambao wanahitaji kukata kadi, njoo ofisini upate kadi maalum ambayo mtatibiwa watu wanne bure. Ni kadi yenye faida kubwa, lakini pia kadi hiyo inaenda mpaka miezi 3. Pia tujitahidi katika dua maalum ya kuchinja ng'ombe watatu kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na kufunga ofisi yetu kwa muda ili kuipisha Ramadhani. Ni vyema ukaje ofisini upate faida iliyokuwa kubwa sana. Tunazidi kuwaombea wagonjwa wetu wote walio mahospitalini, majumbani, sehemu mbalimbali duniani. Mwenyezi Mungu awape shifau, awaondoshee maradhi, awaondoshee hasadi, awaondoshee kijicho, awaondoshee vivuli, awape kazi, wakulima wapate mazao yaliyokuwa mema kwa baraka na utukufu wake Mungu. Amin, amin, amin. Saa kama hii na wakati kama huu, alamsiki. Mungu akubariki.